Kinachotokea Arctic kinaathiri dunia nzima, sio Arctic pekee.
There are things happening in the Arctic now that would have been unthinkable 20 years ago.
Hili ndilo eneo linalopata joto kwa kasi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Na kadri haliyahewa inavyobadilika, ndivyo pia umuhimu wake wa kimkakati unavyoongezeka.
We need Greenland for national security and even international security.
Nchi zenye nguvu duniani zinaelekeza macho yao kaskazini, zikifuata rasilimali, njia mpya katika barafu na njia za kuimarisha nafasi zao kwenye jukwaa la kimataifa.
A lot of countries have come out with Arctic strategies. It's part of how the international order is being challenged.
Hapa kuna sababu tano za kwa nini Arctic imekuwa moja ya maeneo yenye ushindani mkubwa duniani. Ili kuelewa hili, tunahitaji kuangalia dunia kwa njia tofauti. Arctic si bahari tu yenye barafu. Nchi nane zina maeneo ya ardhi katika mduara wa Arctic. Nchi hizo ni Marekani, Canada, Greenland, nusu ya eneo lililotajwa la Denmark, Iceland, Norway, Sweden, Finland na Urusi. Wakati wa vita baridi kati ya Marekani na Umoja wa Kisoviet, makombora yaliweza kupitishwa kupitia eneo hilo la kaskazini kama njia fupi au yenye faida ya kufikia adui. Nchi zote mbili ziliongeza shughuli zao za kijeshi katika eneo la Arctic wakati wa vita baridi, huku Marekani ikianzisha kambi ya kijeshi kaskazini mwa Greenland ili kuimarisha nafasi yake ya kimkakati. Lakini mwaka 1987, wakati vita baridi ikikaribia kumalizika, kiongozi wa Kisoviet Mikhail Gorbachev alipendekeza kupunguza shughuli za kijeshi katika eneo la Arctic.
What Gorbachev was trying to articulate was a vision where the Arctic parties would focus on areas where they could find common cause.
Baada ya pendekezo la Gorbachev, miaka iliyofuata nchi nane za Arctic ziliunda halmashauri ya Arctic, Arctic Council, kama chombo rasmi. Zilikubaliana kushirikiana katika utafiti wa kisayansi na ulinzi wa mazingira katika eneo la Arctic. Nchi za Arctic na zisizo za Arctic ziliunda mifumo ya utafiti, huku nchi kama China, India na Korea Kusini zikichunguza jinsi eneo hilo linavyoathiri mifumo ya haliyahewa kwa maelfu ya kilomita mbali huko Asia.
The Arctic has had this reputation of being sort of an exceptional place of peace and cooperation. That narrative continued until Russia's invasion of Ukraine.
Mwaka 2022, hatua za Urusi zilirudisha tena migawanyiko iliyokuwa ikitokana na vita baridi. Ndani ya miezi michache, Finland na Sweden ziliwasilisha maombi ya kujiunga na NATO, Umoja wa Kijeshi wa Magharibi. Ramani ya Arctic ikiwa na Urusi upande mmoja na wanachama wa NATO upande mwingine.
The border between Norway, Finland and Russia is effectively a front line for Russia and NATO.
Arctic imeshuhudia mgongano wa moja kwa moja pale kambi ya anga ya Urusi iliyo ndani ya Arctic iliposhambuliwa na drones za Ukraine. Eneo hilo ni muhimu sana kwa jeshi la Urusi. Sehemu kubwa ya silaha zake za nyuklia zipo katika eneo hilo.
Я подчеркну, Россия никогда никому не угрожала в Арктике. Но мы внимательно следим за развитием ситуации, выстраиваем адекватную линию реагирования.
Urusi imefungua upya kambi nyingi za enzi za Soviet na imetumia maji ya Arctic kujaribu makombora ya cruise ya hypersonic. Ndege za kivita za Urusi na Marekani zilikuja kwa karibu angani karibu na Alaska. Na Magharibi pia inapanua uwepo wake Arctic. Mwaka 2024 ulishuhudia mazoezi makubwa zaidi ya NATO katika eneo hilo tangu kutokea kwa vita baridi. Jeshi la Marekani lilianzisha tena kikosi maalum cha Arctic huko Alaska. Na Rais Trump amependekeza jambo la ujasiri zaidi.
We need Greenland for national security and international security. So I think we'll go as far as we have to go. We need Greenland, and the world needs us to have Greenland.
Marekani bado ina kambi za kijeshi Greenland. Na jibu kwa pendekezo la Bwana Trump lilikuwa wazi.
Jamen, Grønland er grønlændernes, og Grønland er en del af det danske kongerige, og det kommer ikke til at ændre sig.
Utafiti wa maoni unaonyesha kuwa wa Greenland wengi hawataki kuwa sehemu ya Marekani. Wengi wanataka kuwa huru. Kwa Kwa Trump, uwepo wa Marekani Arctic ni mkakati wa kisiasa katika kupinga ushirikiano kati ya Urusi na China, ambao nchi hizo mbili zinaelezea kama utafiti usio na mipaka.
You don't even need binoculars. You look outside, you have China ships all over the place. You have Russian ships all over the place. We're not letting that happen.
Meli za walinzi za pwani za Urusi na China zimefanya doria za pamoja katika bahari ya Arctic, na washambuliaji kutoka nchi zote mbili wameonyesha uwepo wa kijeshi kwa kushirikiana angani karibu na eneo la Alaska.
It's the first time that we've seen these two countries fly together like that.
The worry is that some of those drills, exercises, patrols might generate a risky escalation, a miscalculation.
China inasema kuwa hatua zake zinalenga kuimarisha ushirikiano na Urusi na hazielekezwi kwa mataifa mengine. Hata hivyo, uhusiano huo nao una mvutano wake.
There's been a danger that Russia's fully aware of, is that the more and more it collaborates with China, the more it's giving China legitimacy to act as a very powerful near-Arctic state.
China inajielezea kama taifa lililo karibu na Arctic licha ya kuwa kilomita 1400 kutoka kwenye duara la Arctic. Mwaka 2018 ilizindua miradi mbalimbali ya uwekezaji iliyoipa jina la Polar Silk Road, lakini imekumbana na vikwazo katika jamii zinazohofia kuwa tegemezi kwa sana China.
They want to be a polar superpower. We want a relationship to China, but we do not want to be dependent on China.
There's no question that it was trying to sort of have a significant impact in the Arctic, but it hasn't come to fruition.
Sehemu kubwa ya mafanikio ya kiuchumi ya China huko Arctic yametokana na kushirikiana na Urusi katika miradi kama hii ya uchimbaji wa gesi asilia. Na usafirishaji wa gesi hii umerahisishwa baada ya kuyeyuka kwa barafu ya bahari ya Arctic. Hii ndiyo ilikuwa hali ya barafu majira ya joto mwaka 1979. Na hii ni hali ya mwaka 2024, upungufu wa kilomita za mraba milioni 2.6 ambao ni sawa na ukubwa wa nchi ya Argentina. Wengi wanaona hali hii kama fursa ya kutumia Arctic kwa usafirishaji wa bidhaa wakati wa miezi ya joto. Kati ya njia tatu zinazowezekana, inayotumika pekee kwa sasa ni ile inayopitia pwani ya kaskazini ya Urusi, inayojulikana kama njia ya bahari ya kaskazini.
There's been the hope that more and more traffic could bypass the usage of the Suez Canal and shave thousands of miles of shipping time and distance.
Safari 97 za mizigo zilifanyika kupitia njia ya bahari ya kaskazini mwaka 2024, nyingi zikiwa ni usafirishaji wa bidhaa kutoka Urusi kwenda China. Lakini ikilinganishwa na Suez ambapo meli 13,000 hupita kila mwaka, bado ni mbali sana kuwa chaguo lenye ushindani. Bahari ya Arctic huwa imeganda kwa muda mwingi wa mwaka. Hata wakati wa kiangazi, mazingira yake bado ni ya kubahatisha na yasiyotabirika.
You're going to have a situation where there are very small windows of time where there could be the potential to transit, and that doesn't offer the certainty the shipping industry needs.
Wakati maswali bado yanaendelea kuhusu usafirishaji wa baharini, kuna jambo lingine ambalo kuyeyuka kwa barafu kunaweza kuonekana.
There's been this narrative of the last frontier of sort of rich access to resources that haven't been accessible in the past.
Inakadiriwa kuwa asilimia 30 ya gesi duniani ambayo bado haijagunduliwa na asilimia 13 ya mafuta ambayo bado hayajagunduliwa yapo katika eneo hilo. Madini pia, hasa Greenland.
If the U.S. were to gain access to Greenland's resources, it could significantly reduce our dependence on foreign suppliers, particularly China, which currently operates a virtual monopoly on the rare earth market.
Lakini kupata rasilimali hizi si rahisi kabisa.
You're dealing with environments that are remote, expensive to operate in, lacking infrastructure, and where there is very little skilled labor close by.
Licha ya hilo, bado dunia inaendelea kuwa na shauku ya kujua na kutumia fursa zinazoweza kufunguliwa zaidi kutokana na kuyeyuka kwa barafu. Na hilo linaweza kuleta ushindani zaidi katika eneo hili ambalo tayari linashindaniwa.
15 years ago, you would have said the Arctic is a region best characterized by high north, low tension. Now we should adapt that slogan To high north, high tension.